Nyanyua mguu, nyanyua. Nyanyua tena, nyanyua tena. Nyanyua tena mguu. Huu. Huu, nyanyua tena. Kunja vizuri. Pole, pole. Uko sawa? Nyanyua tena. Pole, pole. Kunja hivi. Kunja hivi.
Hicho kitu ulichotoka kukitazama sasa sio hadithi, ni jambo la kweli kabisa. Ni tiba kwa kutumia nyuki. Nimekuwa nikifundisha mara nyingi sana kuwa nyuki wanaweza kutibia maradhi. Wengi mnafikiri ni masihara. Nachowaambia ni jambo la kweli kabisa. Huyo dada uliyetoka kumtazama sasa ana miaka 3, alikuwa hawezi kabisa kutikisa huo mguu, alikuwa amepooza. Lakini alipata habari kuwa nyuki wanaweza kumsaidia kuondoa tatizo lake la kupooza. Akamtafuta mtu anayetibia kwa kutumia nyuki. Kama ulivyotazama video, sasa anaweza kuinua mguu wake. Sasa ameanza kuhisi maumivu, huyo nyuki akimng'ata. Tafsiri yake anakwenda kupona tatizo lake muda sio mrefu. Jamani, nyuki ni dawa. Nyuki ni tiba. Kwa wale mnaosumbuliwa na vidonda visivyopona, wale mnaosumbuliwa na kansa kama kansa ya ziwa, wale mnaosumbuliwa na kupooza, tumieni tiba ya nyuki. Kwa uwezo wa Mungu mtakwenda kupona. Nyuki wamefanyiwa tafiti ulimwengu mzima sasa, wanaonyesha wana uwezo mkubwa wa kutibia maradhi yanayotusumbua. Maradhi mengi sana yanatibiwa kwa kutumia nyuki tu, bila kumeza dawa, bila kutumia kidonge, bila sindano. Ni nyuki tu. Wewe ambaye una kidonda, chukua nyuki, ng'atishia kwenye hicho kidonda, sehemu pembeni, sio kabisa katikati, pembeni ya hicho kidonda. Wewe ambaye mguu au mkono umepooza, nenda chukua nyuki, ng'atishia kwenye huo mkono au huo mguu. Anza kwa kung'atishia nyuki wawili, alafu shinda siku 2, tena nyuki watatu, tena shinda siku 2, nyuki wanne. Utakuwa unaenda unaongeza nyuki mmoja mmoja mpaka utakapofika nyuki 10. Alafu jitizamie hali yako, unaendeleaje. Ikiwa utaona bado baada ya wiki moja, rudia tena. Tena unaanza wawili mpaka 10. Tena jitizamie hali yako. Utaanza kuona hali yako inazidi kukaa vizuri, na kwa uwezo wa Mungu utakuja kuona umepona kabisa. Tunahangaika kwenda India, kwenda wapi, kutumia gharama nyingi, tunaacha vitu vinavyoweza kututibia nyumbani. Nyuki ni dawa, tumieni mtapona. Ikiwa wewe hauumwi, una mtu anaumwa, mshauri atumie nyuki. Ni rahisi, salama, lakini haina gharama. Nafikiri wengi sasa mtaanza kuniuliza kuwa nitawezaje kupata nyuki. Kuwapata nyuki, ndugu zangu, ni rahisi sana. Nunueni asali. Unaweza kununua asali hata nusu lita, hata robo tu. Weka kwenye chombo ambacho kiko wazi, alafu weka nje. Nyuki wakisikia harufu ya asali popote walipo huwa wanaifuata asali. Ukishaona wameshafika nyuki unaowataka, funika hicho chombo. Watoe wale nyuki, ng'atishia sehemu unayotaka, na kesho fanya hivyo, na kesho kutwa fanya hivyo, mpaka utakapomaliza tiba yako. Ikiwa we mwenyewe una hofu ya nyuki, mtafute mtu ambaye anaweza kuhimili kukung'atisha. Kama unaona wa kumpata au atakaye kusimamia kitaalamu humpati au humjui au huna mtu hapo karibu, unaweza ukatafuta wataalamu wanayotibia kwa kutumia nyuki. Wataalamu wengi saizi wanatibia kwa kutumia nyuki tu.
Unatibiwa, unapona maradhi yako kabisa bila shida, bila wasiwasi. Nyuki ni dawa nzuri sana. Tumieni kujitibia maradhi hapo nyumbani, naamini kwa uwezo wa Mungu tutapona kabisa. Iko elimu kubwa, ipo sayansi kubwa sana kwenye nyuki. Inawezekana sasa unajiuliza kuwa je, hao wataalamu nitapata wapi? Unaweza kunipigia mimi simu. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Nipigie tu hiyo simu, nitakusaidia kwenye hilo jambo. Naamini kwa uwezo wa Mungu maradhi yanaweza kupona kirahisi hapo nyumbani. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.